Na zoezi letu la uhakiki limetuonyesha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amesalia kwenye mgodi huu. Kwa tunabakia na idadi ya watu waliopoteza maisha kuwa ni watu 22, wote wakiwa ni wanaume. Na zoezi naweza kusema kwamba tunalifunga rasmi sasa hivi kwa maana ya uokoaji, lakini tutaendelea na jitihada za kufanya hili eneo liwe eneo salama kwa kuhakikisha ile ardhi ya juu ambayo tunaona kabisa ni hatarishi inaweza ikaporomoka wakati wowote inaondolewa kwenye hilo eneo, na tayari tumeshapata mtambo wa kufanya kazi hiyo na kazi hiyo itaanza mara moja. Baada ya kazi ya kuondoa hii layer ya juu ambayo ndio layer hatarishi sana kwa sasa, shughuli zote za uchimbaji kwenye eneo hili zitasimama hadi pale ambapo tutajiridhisha na kuona kwamba vigezo vya uchimbaji salama wa madini vinazingatiwa. Lakini kwa kasoro ambazo zilikuwepo za uchimbaji ambao ulikuwa haufuati vigezo vya usalama umeweza kusababisha tukio hili na hatimaye kupoteza idadi kubwa hivyo ya watu wetu. Wakienda mzamo mwingine wanatakiwa kufunga matimba, wakienda mzamo mwingine hivyo hivyo, eneo letu litaendelea kuwa eneo salama. Lakini kwenye kila shimo lazima watengeneze shedi ambayo itazuia mvua zikinyesha maji ya mvua yasiingie kwenye mashimo. Lakini pia shedi hizo zitasaidia lile eneo ambalo linazunguka shimo liwe eneo salama ambalo halikumbani na maji. Kwa hiyo hivyo vitu vyote lazima wavifanye, lakini lazima wawe na vifaa maalumu wanavyovitumia kwenye shughuli zao za uchimbaji, vifaa vinavyowasaidia kupumua, vifaa ambavyo vinawakinga wao dhidi ya ajali mbalimbali kama helmet, safety boot na vitu kama hivyo. Wasiingie kienyeji hivi ambavyo walikuwa wanafanya. Kwa kuna mambo mengi tutakuja kufanya ukaguzi na kutoa maelekezo ya kina.